Mwakalinga, unatupata kutoka Dodoma, tueleze hasa kilichosisitizwa na NEC.
Naam, tuko hapa katika makao makuu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, na tumezungumza na mkurugenzi wa uchaguzi ambaye ni katibu wa NEC, na amezungumza kuhusiana na taarifa ambazo zinatangazwa kwamba wagombea wamepitishwa bila kupingwa na zimekuwa zikizungumzwa kwenye vyombo vya habari, lakini tume kama tume haikuwa imetoa taarifa rasmi. Kwa hivyo hiki ni kimoja ya kitu ambacho amekizungumza. Tutamsikia hapa kwa sababu tuko naye, lakini pia nitataka kufahamu Dr. Wilson Charles, katibu, tunataka kufahamu pia ni vipi hasa vigezo vya kupitishwa bila kupingwa kwa hawa wagombea ambao ni kitu ambacho kimekuwa kikizungumzwa kipindi hiki.
Kwanza, kama ulivyokwisha kusema, Tume ya Taifa ya Uchaguzi bado hatujapata matokeo yote yale, lakini tunapofanya uteuzi, kwa mfano uteuzi ulikuwa jana, unakuta wale waliochukua fomu wanarejesha fomu na uteuzi unafanyika. Sasa kama jimbo moja labda wapo wamegombea watano, wamechukua fomu, lakini siku ya uteuzi unaangalia sasa sifa na masharti ya uteuzi ambayo yanakuwa yapo specific kwa mbunge, kwa diwani na kwa rais. Sasa katika zile sifa, kwa mfano mtu anatakiwa labda awe na wadhamini, kwa mfano ubunge na watano ambao wameandikwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, ukakuta yeye amekuwa 20, atakoswa sifa.